Cha pili, Mizizi ya Habari. Shukran kwa kuzidi kuambatana nasi. Sera za shule hutengenezwa ili kuhakikisha usawa wa wanafunzi na wafanyikazi wote kwa ujumla ili kuhakikisha wako katika mazingira yanayofaa. Swala telezi la hivi majuzi la mwanafunzi wa kike wa shule ya upili ya Olympic eneo la Kibra viungani mwa jiji la Nairobi aliyefukuzwa shuleni kwa kuwa na nywele aina ya rasta limeweza kuibua hisia si haba miongoni mwa jamii. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Njamiu Kiboi, suala hili limejiri siku chache tu baada ya mahakama ya upeo kufutilia mbali suala la vazi la hijab.
Rangi ya manjano, nyekundu, kijani na nyeusi ndizo zilizoonekana kupamba koti ya Milimani kama nembo. Wote wakiwa wamekusanyika pamoja mbele ya Jaji Chacha Mwita kuonyesha wamesimama kidete, na mmoja wao John Mwendwa almaarufu Prophet, ambaye analilia haki ya mwanawe aliyetimuliwa shuleni kwa kuwa amefuga nywele aina ya rasta. Akijieleza mbele ya Jaji Chacha Mwita, John Mwendwa, babake mzazi, akitetea haki ya kidini ya mwanawe ambayo amenyimwa shuleni. Mwendwa na jamaa zake wa dini ya Rastafarian anasema, na nikinukuu kutoka katika kitabu cha Hesabu, siku zote za nadhiri yake ya kujitenga hata nyoa nywele zake mpaka muda wa nadhiri yake ya kujiweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu utakapomalizika, atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele zake ziwe ndefu. Mwisho wa nukuu.
Imani yangu iko katika Rastafari. Mimi ni mnadhiri na niko katika hiyo nadhiri. Ni jukumu langu kama mzazi kuwalea wanangu katika maadili na misingi ya Kirasta. Hivyo achague aidha masomo ama urembo.
Hisia mseto zazidi kuibuka kuhusiana na swala nzima la msichana aliyeruhusiwa kurejea shuleni akiwa na nywele aina ya rasta. Japo swali ibuka ni je, ni vipi jamii pana itashirikiana kufunga mapengo kusawiri watu kwa njia isiyofaa? Hakimu anayesimamia haki za mwanafunzi Makeda Dinda, hakimu anayetetea sera za shule pamoja na John Mwendwa babake mzazi, wote wakiwa mbele ya Jaji Chacha Mwita, kila mmoja wao akitoa sababu zake za kuonyesha uhuru wa dini na ambavyo dini inalemazwa shuleni. Swali kubwa likisalia ni vipi kuvaa sare ya shule ukifuata dini inalemaza masomo.
Was the expansion Freedom of religion includes the right to believe and the right to express. It did not matter that she had kept her hair neat and covered it up with a cloth.
What she has been asked to do is to comply with the school rules that you accepted, you will abide by. Outward manifestation that is limited, but not the right to express your religious beliefs.
Swala la mavazi shuleni na nidhamu ya wanafunzi limeibua hisia mseto baina ya wengi. Haya yanajiri baada ya mahakama ya upeo nchini kubatili uamuzi wa mahakama ya rufaa kuhusiana na swala nzima la mwanafunzi wa kike wa dini ya Kiislamu kuvaa hijabu kwa shule ambazo sio za Kiislamu.
This case proceeded to the Court of Appeal and appealed the matter without giving a due chance to the original petitioners to be enjoined in the appeal so that they can also make their case. The court used the Supreme Court, which is the Supreme Court of this country, used a technicality to strike down that petition.
Ili kuweka uwazi na usawa bila ya kuingililia dini ya mtu, jaji wa mahakama ya Milimani Chacha Mwita atatoa uamuzi wake tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu kufuatia kesi ya Makeda Dinda ambaye kwa sasa ameruhusiwa kurejea shuleni kupitia amri ya koti. Njamiu Kiboi, KUTV.
Shukran sana.